Nakufa najiona.
Hii hainogi. Sasa basi, ngoja nibadilishe mwonekano.
Aise, hali ya Kendrick inasikitisha sana, lakini imani yangu inanituma kwamba kama ni presha ya kawaida haina haja ya kwenda kwa mganga, atakaa sawa tu.
Pia nimejaribu kumnywesha uji, lakini hali yake bado haijakaa sawa.
Mimi naona heri ya siku ya leo. Jana alikuwa ni serious mno. Bora kidogo siku ya leo.
Inasikitisha sana.
Huyo dada yako kaja sasa. Huyu hapa anakuja.
Ah, Kankala. Ah, dada wewe.
Wow.
Za siku.
Nzuri mdogo wangu.
Umekuja lini huku?
Na muda kidogo toka nije. Sema nimetoka huko kwenye harakati za kutafuta.
Yani kuna matatizo nilipata. Ila nashukuru Mwenyezi Mungu nimeyamaliza, imerudi salama.
Mdogo wangu, utakuja kufa kwenye hiki kijiji. Hivi unavyoniona hapa, nimekuja kuchukua turudi yote mjini. Sitaki kupoteza mdogo wangu.
Dada, mimi naomba tukapumzike. Hayo mengine tutaongea baadaye.
Sawa.
Mwanangu umefurahi?
Nimefurahi sana.
Mwanangu umefurahi kumuona kakako?
Mama nimefurahi. Ila kabadilika.
Amebadilika.
Yaani alivyokuwa mjini tofauti na alivyo kijijini.
Ni hali ya kawaida, hata ukikaa huku unakuwa mjini kama sisi.
Kweli. Vipi mdogo wangu, kesho tunaondoka kama tulivyoongea?
Baba, hicho chombo ipo chombo baba. Hebu
Naonaje tukapunguza ugwadu, maana tuna wiki mbili, umesahau?
Oa, sasa sikia. Hebu mwite yule demu.
Cheki, mwite ndamuhamaga hey. Ah, sister, samani.
Naomba unipe muda, au ikiwezekana wewe utangulie, mimi nitakuja tu. Kuna mambo bado sijakamilisha huku.
Mdogo wangu unasemaje? Uwe unaona au huoni, tunaondoka. Yaani hiyo haina mjadala.
Mwanangu, kulikoni? Mbona umebadilika ghafla?
Mama, naachaje kubadilika? Huyu aliyoyapitia ni magumu sana. Kamwe siwezi kumwacha hapa. Abadani, naondoka naye.
Ni sawa, lakini basi si kwa ukali kiasi hicho.
Mama, unaujua uchungu wa ndugu wewe? Huyu ndugu yangu amepitia mateso mengi sana na sipo tayari kumwacha kwenye hichi kijiji. Watamuua huyu. Mdogo wangu, uwe unataka au hutaki, tunaondoka.
Dada, nakuomba tutaongea kama ndugu pembeni. Tutaongea baadaye hili swala. Mimi na sisi tutaelewana.
Okay. Kuongea tutaongea, lakini swala la kuondoka liko pale pale.
Sasa naona hali yake bado. Tuombe Mwenyezi Mungu hii hali ikae sawa. Pia nahitaji kwenda kwa mzee Kivuli kuonana na Walda.
Sawa, lakini yakupasa kuwa makini sana, maana ni hatari sana. Tena swala hili wazazi wasijue.
Ni sawa.
Mdogo wangu, kumbuka haukuwa hivyo. Kimekupata nini? Au hii familia imekuroga? Kumbuka ulitaka kupoteza maisha yako kwa ajili ya kumpambania Kendrick. Kama tulivyoongea, sipo tayari kupoteza. Ni lazima turudi mjini kesho.
Dada, kumbuka Kendrick ni...
We koma. Mimi ni dada yako. Hivyo basi zingatia nilichokisema.
Siwezi kuondoka na kumwacha rafiki yangu Kendrick akiwa bado katika hali mbaya. Pindi atakapokaa sawa na kumaliza changamoto zangu, ndipo nahitajika nirudi mjini. Hapa inanibidi nitumie nguvu kubwa kumshawishi dadangu, sijui atanielewa.
Mazoezi sisi mbona kitambo sana.
Mimi nakumbuka kuna zoezi moja mwalimu alinifundishaga. Ni zito hili. Wezi za wachache wewe.
Na ngoja, wewe unataka mashindano?
Mimi sio mashindano. Tunaelewa vitu vyetu hivi. Vyetu hivi waga sisi tunaweka weka vitu sawa. Haya hii bana hii. Ili unenepe lazima kidogo zoezi liwekwe kabisa yani.
Alafu wewe kama vile nimekufundisha mimi, mbona unataka kunizidi?
Sasa unajua.
Au kwa vile uko mbele ya
Umeanza unafiki eti. Sasa napiga mazoezi.
mazoezi. Eh?
Ngoja leo. Leo kijana poa leo. Wewe ngoja.
Sasa mbona kama hatuangalii sisi?
Ananiangalia mimi eti. Mbona niangalia?
Dada, umekuja lini? Mbona kutoa taarifa?
Mbona huyu binti anafanana na dadangu Zari? Ina maana watu wa huku wanafanana na watu wa ulimwengu wetu? Sawa, ngoja niongozane naye ili nipate pa kuanzia.
Mbona sana kuongelesha unijibu? Au unaumwa? Haya sasa, kama unijibu twende nyumbani. Kwani dadangu Aneti kakumbwa na nini? Mbona kile ninachomuuliza anijibu chochote? Au huko alikotoka amekumbwa na matatizo? Hapa kutakuwa na shida, sio bure.
Mwanangu, unaona sasa hivi pameshapendeza. Kijiji sasa hivi mabarabara yapo, mpaka magari nafika mpaka huku. Zamani yani humu kote humu mpaka kufika huko kote, yani palikuwa hamna hata nyumba za kutosha. Nyumba zenyewe zilikuwa za majani. Sasa hivi yani unaona watu wanaweka misauzi. Unaonaje?
Mabati naona imependeza.
Nyumba nzuri nzuri kama hizi tulikuwa hatuna.
Hodi hapa.
Karibu sana mganga wetu na mtetezi wetu.
Poleni sana kwa majukumu.
Asante sana.
Pia nimemjia Benardo, kuna kazi tunaenda kuifanya. Sasa hivi muda huu huu.
Wa! Benardo, unaenda wapi na tulizungumza nini?
Dada Benardo, tulia. Benardo anaenda kufanya kazi na anarudi.
Dada, karibu ndani.
Hafi wala hakutwi na chochote. Nipo mimi. Pia kumbuka Benardo kipindi amepatwa na matatizo, mimi ndo niliyomsaidia mpaka sasa unavyomuona hivyo. Benardo, tuondoke.
Mama, unaona sasa? Hiki ndo nilichokuwa nakikataa.
Mwanangu, haya maswala hayahitaji hasira. Naomba ukae utulie. Njoo ukae utulie.
Ikaru. Aha, macho yanaona mengi, mengine siri yangu, dunia tambara bovu na ndani yake kumejazwa uovu. Macho yameona moyo wa mtu kichaka, ni mengi wameyaficha, yangu maono yananionyesha dunia si mbaya, walimwengu wabaya. Na kwa nini tuchukiane? Makosa ya wengine wainapewa mimi. Chuki ugomvi zitanitoa roho, masikini na kufa najiona. Ikaru maono yangu, Ikaru chuki za wanadamu, Ikaru masikini roho yangu, Ikaru na kufa najiona.
Dada, kulikoni? Mbona toka tumeonana na kuuliza maswali yangu unijibu? Vipi ulikotoka kuna shida?
Inabidi nitumie njia mbadala kukamilisha kazi yangu kupitia huyu binti.
Sawa dada, nimeelewa kitu. Nahisi kunyamaza kwako itakuwa njaa ndio inakusumbua. Ngoja nikakuandalie chai.
Benardo, nilimwagiza binti yangu akutafute uje, maana tangu upone hiyo pete iliishiwa nguvu. Hivyo basi inatakiwa nirudishe nguvu ya hiyo pete ili iendelee kuwa msaada katika maisha yako. Haya, naomba unipatie hiyo pete. Benardo, chukua pete yako.
Ikaru. Aha, macho yanaona mengi, mengine siri yangu, dunia tambara bovu na ndani yake kumejazwa uovu. Macho yameona moyo wa mtu kichaka, ni mengi wameyaficha, yangu maono yananionyesha dunia si mbaya, walimwengu wabaya. Na kwa nini tuchukiane? Makosa ya wengine wainapewa mimi. Chuki ugomvi zitanitoa roho, masikini na kufa najiona. Ikaru maono yangu, Ikaru Za wanadamu, Ikaru, masikini roho yangu Ikaru, na kufa najiona.